Sasa tuliowapokea, lakini kati ya hao majeruhi 17, mmoja mwanaume amefariki tayari, tumeshapeleka mochwari. Lakini pia tumepokea vifo sita kutoka eneo la vilivyotokea eneo la ajali. Vifo sita hivyo, kati ya vifo sita wanne ni wanaume na wawili ni wanawake ambao ni watoto. Wanaume ni watu wazima waliofariki hao na wawili ni watoto. Hivi vifo sita ndio vilivyotokea katika eneo la ajali. Jumla ya vifo vyote vilivyotokea eneo la ajali na kilichotokea hospitali imekuwa saba. Kwa sababu hiyo basi majeruhi wote waliopo mpaka sasa hivi wako jengo la emergency dharura, wanaendelea na matibabu.
Ni kwamba wanasema lori lilipata hitilafu. Baada ya kupata hitilafu sasa ndio likawa linaenda bila mwelekeo, ikaenda ikaigonga ile basi kwa nyuma na hatimaye zote mbili zikatumbukia kwenye korongo. Ni ajali mbaya kwa kweli, hata ukiangalia hawa majeruhi wameumia sana maeneo ya kichwani. Kwa hiyo tuko hapa katika kuhakikisha kwamba tunawahudumia, lakini kwa namna ya kipekee tunapoishukuru serikali ni hali kama hii. Mnaweza kuona kwamba tuko huku Iramba, lakini huduma zote ziko na wagonjwa wanahudumiwa hapa katika kuhakikisha kwamba zile hatua za awali za kuwafanya waweze kuwa stable zinawezekana.